Karibu Tuzo Online.
Katika historia ya Tanzania Simba wanaleta makombe hapa, sio ile ya kwenda kupeleka huko. Simba ya mambo yasingekuwa. Unajua mheshimiwa, lazima tuzungumzie yani uhalisia, wala usione aibu. Wewe ni waziri wa serikali, sisi hatuna shaka, tunawashukuru kwa kazi kubwa ambayo inafanyika, lakini na sisi tunajitahidi upande wetu kwamba mara ya pili katika historia ya nchi yetu kwamba tunaleta kombe kuja kushindaniwa hapa uwanjani. Wale ambao wanajaribu kuiga yale ambayo tunafanya wajitahidi na wao watuletee hivyo tuone, sio ikitokea ile maana kuna mwandishi mmoja leo ameniambia ilikuwa ni fluke. Sasa wale wenye fluke wanawajua.
Mheshimiwa Mangungu, sasa naibu waziri ametuonyesha na wakandarasi kila kitu. Kwa nini kama Simba tupate neno kwenu, nadhani mmeridhika na
Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa muongozo wake na jitihada ambazo amezifanya tangu tukiwa katika hatua za awali. Tumetoa shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar ambaye alikubali kulibeba jukumu la kuihamisha mechi kutoka Dar es Salaam ili tusiende kucheza katika maeneo mengine. Kwa hiyo tumecheza mechi ya nusu fainali Zanzibar. Tunashukuru serikali inafanya jitihada ya usiku na mchana kuhakikisha uwanja huu unafanyika mchezo wa tarehe 25 ambayo itakuwa ni fainali ya pili kwa nchi yetu kuweza kuihost. Kwa hiyo ni jambo kubwa, tuliambatana na Mheshimiwa Waziri, naibu waziri wa michezo, tulikuwa naye kule Afrika Kusini, balozi alikuwepo pale, na pia serikali ya Mapinduzi Zanzibar iliwakilishwa na waziri wa viwanda na biashara. Tunashukuru kwamba jitihada za serikali zinatusaidia kuweza kufikia malengo ambayo tunaona kwamba yanatakiwa tuyafikie kwa sasa.
yote kwa yote haya sasa ambayo yameelezwa na serikali na ambayo ni jambo jema kwa Watanzania, nini unazungumza na wanasimba na Watanzania wapenzi wa kabumbu kuelekea fainali hiyo?
Sisi tunajiandaa kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri ambayo yatamfurahisha kila mmoja, na wale wanaonuna wakinuna wawe na sababu.
Kambi kwa hivi sasa naamini timu imeshuka, lakini naamini hawajaenda kupumzika. Nini kinaendelea kuelekea kwenye harakati za mechi za ligi, lakini pamoja na fainali yenyewe ambayo ndio Watanzania wote tunaisubiri?
Tuna mfululizo wa mechi nyingi za ligi, nadhani tuna mechi 4 au 5 kabla ya kufikia kwenda kwenye mechi hiyo, na timu inajiandaa. Tulishajiandaa tangu awali na maandalizi yanaendelea kama ratiba zinavyoonyesha. Kwa hiyo hilo ni jambo kubwa. Tunawashukuru Watanzania waliotuombea kwamba tumerudi salama sasa kwa ajili ya majukumu ya hapa nyumbani. Lakini kabla sijasahau, Mheshimiwa Waziri, sisi tumepata mapokezi ya kukidhi na kutosha sana na Watanzania wenzetu ambao wanaishi Afrika Kusini. Wao hawakuwa na tofauti yoyote ya kusema wao wanashabikia timu gani, lakini wao walikubali kuishabikia Tanzania. Kwa hiyo hili ni jambo la mfano wa kipekee kuonyesha kwamba michezo kitu ambacho kinaweza kutuleta katika umoja. Kwa hiyo niwashukuru na kuwapongeza sana Watanzania wanaoishi Afrika Kusini, lakini hilo tumeliona pia tulivyokwenda Misri, hata tulivyokwenda Libya. Tumekuwa nao kule, wametusaidia, tumeshirikiana nao, na niseme tu kwamba ni jambo kubwa, na sisi tunatakiwa tuige mfano wa kushirikiana katika michezo. Tunaweza tukataniana, tukachagizana, lakini michezo haiwezi kuwa ni sababu ya kujenga uadui. Wale ambao wanaona kwamba michezo ni uadui, basi watafute jambo jingine la kufanya, maana labda waende kwenye mieleka au ngumi ambayo pia nao wanacheza, siamini kama wanapambana. Kwa hiyo niseme tu kwamba michezo iendelee kuleta umoja. Tunashukuru jitihada ya serikali kuweka mazingira rafiki kwa mchezo wa mpira na michezo mingine kuchezwa, na tutaendelea kushirikiana nayo serikali. Hii ni furaha kwa Watanzania wote. Kama nilivyosema, wale walionuna wawe na sababu, wasinune tu. Asante sana.
Asante sana.